Kutana na huyu dada anaitwa Wemimo na huyu bwana wake anaitwa Afam. Muda huu Wemimo ametoka kutoa mimba ya sita ya Afam. Afam akamwomba radhi Wemimo, pia akaahidi hii itakuwa ni mimba ya mwisho kwa wao kuitoa. Afam akaapa akizishika tu pesa moja kwa moja atafunga ndoa na Wemimo. Hapendi na hafikirii kuwa na mtoto kabla ya ndoa, na ndiyo maana huwa anamtaka Wemimo awe anazitoa hizo mimba zote sita mpaka hivi sasa. Upande wa pili kuna hawa wachumba sugu. Huyu dada anaitwa Susu na mchizi anaitwa Tayo. Tayo anafosi apewe utamu, Susu hataki, amechoka, anataka kupumzika. Tayo anasema mishipa imeshamsimama, hawezi kuvumilia mpaka asubuhi. Susu akaona kero zimezidi sasa, akamwambia Tayo yupo period, na huku chini damu zinatoka kama maji kwenye bomba, kama anataka busha aseme. Tayo zimeshamja, zimempanda mpaka kwenye utosi, akafosi apewe hivyo hivyo. Susu hawezi kuvumilia huu uchafu, akakataa. Wemimo na Susu ni mtu na shoga yake. Wawili hawa wanafanya kazi ya kuuza dawa za kienyeji. Kama wewe una tatizo la malaria au mafua yasiyoisha, UTI sugu, mdomo kunuka kama choo cha soko, ukivua sketi nzi wanakufuata, mkorogo kudunda au inasimama kwa sekunde mbili tu chali, wasiliana na hawa mabinti. Baada ya mapambano kwenye jua kali, Wemimo akaja ofisini kwa Afam kupumzika. Afam ni kinyozi. Wemimo kila akimwangalia Afam moyo wake unatekenywa. Leo Susu akiwa anafua, Tayo akaleta nguo zake zifuliwe. Susu akagoma. Sio kwamba alizisahau hizo nguo za Tayo, bali alifanya kwa makusudi kuziacha. Susu akaanza kumpa vichambo Tayo. Kwa miaka 7 hivi sasa amekuwa akifanya kila kitu kwa ajili ya Tayo, lakini Tayo ameshindwa hata kwenda nyumbani kumtolea mahari. Susu anasema kuanzia hivi sasa yeye na Tayo watakuwa wanashare chumba tu, lakini kila mtu ataishi kimpango wake. Kama chakula kila mtu atajitegemea, kufua kila mtu atafua kivyake, au hata kufagia kila mtu afagie upande wake. Susu amechefukwa leo. Kwa Wemimo huku Afam yupo anafua nguo zake. Wemimo akaja akamsimamisha kufua mpaka akachukua sketi yake na kumfuta maji Afam. Akampiga marufuku kuja tena kufua, huu ni wajibu wake. Akamwambia Afam aingie ndani apumzike, anakuja kumpikia. Afam akaanza kumjaza sifa Wemimo, hakika amempata wife material. Huyu ni mama Wemimo, mama chakula hakipandi kabisa. Akaja mtoto wake wa kiume, huyu anaitwa Ade. Ade akamtaka mama yake ajitahidi kula ili aweze kumeza dawa zake za pressure. Mama anasema hana hamu ya kula. Mama ananungunika Wemimo amemtelekeza baada ya kufika mjini. Ade akamtia moyo mama yake, huenda Wemimo anapambana kimaisha, ndiyo maana inakuwa ngumu kumpata. Huyu Ade ni mpambanaji sana. Ade anabeba mizigo, pesa yote inayopatikana inaenda moja kwa moja kwenye dawa za mama yake. Upande wa pili, Afam ana mawazo kishenzi. Wemimo anamuuliza Afam nini shida? Afam anasema baba mwenye nyumba anapiga sana simu kila muda akimkumbusha kodi yake, asipoilipa kwa wakati atavikuta vitu vyake nje. Wemimo akamtoa hofu Afam asijali, yeye atailipa hiyo kodi. Afam hakuamini anachokisikia. Kwa Tayo leo ameona usinitanie, akafosi Susu ampe uroda. Basi sawa, Susu akakubali kumpa Tayo anachokitaka, ila wavae kondom. Kama kondom hamna, basi wasubiri mpaka kesho. Susu atanunua kondom kwa hela yake. Susu anafanya hivi kwa makusudi kumkwepa Tayo. Asubuhi Susu akiwa anataka kutoka, Tayo akaja na pete akitaka kumvisha Susu. Susu akagoma, amechoka kuvaa pete ya uchumba kwa miaka 7 na bado hakuna ndoa, na tena hataivaa ili asije kukosa mwanaume. Kuvaa pete ya Tayo ni sawa na kujibania riziki. Huku mama Wemimo ananungunika sana. Wemimo hapigi simu wala hapokei simu za mama yake. Ade baada ya kupambana sana amefanikiwa kununua dozi ya mama yake. Mama akafurahi sana jitihada anazozifanya Ade kuhakikisha anakaa sawa. Ade akampa taarifa mama yake, muda wa kwenda chuo umefika, anataka aende chuo mjini.
Na atafikia nyumbani kwa Wemimo. Kinyonge sana, mama akambariki Ade. Wemimo na Susu wapo mzigoni. Afam akaja. Afam anasema jenereta la kwenye saluni yake limeharibika. Afam akamwomba Wemimo ampe 5,000 ili akamlipe fundi. Wemimo akaitoa kwa mapenzi yote, tena akamuongezea na buku juu ili anywe maji. Susu hajapendezwa na hiki kitendo. Anawezaje kuonga kwa mwanaume ambaye siye mume wake? Shida Wemimo haambiliki, anaamini Afam ndiye mume wake. Kuna gari inamfuatilia Susu. Susu akaweka beseni lake chini aanze kumpa vichambo huyu mwenye gari. Huyu jamaa anaitwa Itoro. Susu hataki Itoro awe anamfatafata, kaka yake asije kumfumania. Huyo kaka mwenyewe anayeongelewa hapa ndiyo yule Tayo. Itoro akaomba namba ya simu ya Susu. Susu akaitoa. Ade amefika mjini, akaja saluni kwa shemeji yake ambaye ni Afam. Afam anajua Ade ni mteja tu. Afam akawa anaropoka tu, ana demu wake muuza dawa za kienyeji na ni zoba kinoma. Huwa anamuunga hela na hela zote akipewa huwa anaonga wanawake wengine. Afam akamwomba Ade amvumilie kidogo tu, anammalizia huyu mteja. Ade akasema yeye sio mteja, dada yake ni Wemimo, alisema wakutane hapa. Afam likamshuka. Ade akiwa na Wemimo, Ade akamchana Wemimo yote aliyoyasikia saluni kwa Afam, lakini Wemimo akakataa, haambiliki, hashauriki dada wa watu. Leo Afam anataka kuondoka. Sababu ya kuondoka ni uwepo wa Ade hapa nyumbani. Hawezi kukaa na shemeji yake nyumba moja, anashindwa hata kumwomba mzigo Wemimo. Afam akamtaka Wemimo achague kati yake ama Ade. Wemimo akamchagua Afam, akaikataa damu yake. Susu akaamua aubebe huu msalaba, kwa kuwa jioni imeshaingia, upatikanaji wa magari ya kwenda kijijini utakuwa mgumu. Susu akamtaka Ade aende kulala nyumbani kwake. Kinyume na Wemimo, huku Susu anaombwa 5,000 na Tayo. Susu hataki, haongi mwanaume. Hela alionayo ina mizunguko mingi. Mama, bibi na wadogo zake wote wanaitegemea hiyo hiyo faida inayopatikana kwa kuuza dawa za kienyeji. Ade akarudi nyumbani. Mama akashangaa kumuona Ade anayebidi awe chuo muda huu. Mama akampa kumbato Ade huku chozi linamtoka. Mama akajua tu Wemimo atakuwa ameshamfukuza mdogo wake. Huku kwa Susu, Itoro akamtongoza rasmi Susu. Susu akakubali. Baada ya siku chache kupita, Wemimo akiwa kwenye biashara zake akamuona Afam yupo na mwanamke mwingine, tena inaonekana ni mwanamke mwenye pesa zake. Afam akarudi nyumbani. Wemimo anamwambia Afam mwezi sasa unaisha, hajaona siku zake. Hii ni ishara kuwa ana mimba nyingine. Afam akamtaka Wemimo aitoe hii mimba, hawezi kuona mtoto kabla ya ndoa. Wemimo awamu hii akagoma, hawezi kuitoa mimba. Sasa Afam akaanza kumpiga matukio Wemimo, akawa harudi nyumbani wala simu hapokei. Asubuhi Afam ndio anarudi nyumbani. Wemimo kumuuliza Afam alikuwa wapi. Afam anasema eti alikuwa kanisani. Basi sawa, ni kwa nini harudi nyumbani? Afam anasema hauwezi kulala na mtu mwenye mimba, hilo ni kinyume kabisa na mila zao. Isiwe kesi, Wemimo akachukua madawa yake ya kienyeji akanywa ili mimba itoke. Sasa hii itakuwa ni mimba ya 10 anaitoa. Tayari hapa katikati ameshazitoa mimba kadhaa. Tayo na kipete chake akaja kuomba amvalishe Susu. Susu akagoma, hataki kuvalishwa pete tena na Tayo. Kuvalisha pete za uchumba anaweza, kuoa aka. Susu akamwacha Tayo akaenda kukutana na Itoro. Susu yupo na Itoro. Itoro naye akafanya kama alichotaka kukifanya Tayo muda mchache uliopita, naye akapiga goti akimtaka Susu awe mchumba wake rasmi. Susu akagoma, hataki pete ya mtu yeyote. Mtu mwenye mapenzi ya kweli na yeye basi aende nyumbani akaitoe mahari. Kesho yake Susu akaja kwa Wemimo shoga yake. Susu anaombea mpaka unataka kumwagika, lakini kabla hajaumwaga huo umbea, Susu akamtaka Wemimo aende Kumfuatia maji ya kunywa. Wemimo alipoamka kuangalia alipokuwa amekaa kuna damu. Hatimaye leo Wemimo akaja kusalimia nyumbani kwao. Ade akasonya. Ade akampa taarifa Wemimo, mama yao tayari ameshafariki siku nyingi sana. Kilio kwa Wemimo, kwa Susu ni shangwe tu, maana muda huu anapokea simu kutoka kijijini kwa wazazi wake. Itoro amekuja kumtolea mahari. Leo Wemimo akapokea mfuko, ndani yake kuna vitenge, ni mzigo wa Afam. Wemimo akafurahi akijua hizi zitakuwa labda ni zawadi zake. Afam akaja, Wemimo akampa mzigo wake. Afam anasema huu mzigo ni wa rafiki yake, amemuomba amuhifadhie. Leo ndio siku ambayo Susu anabidi aondoke hapa nyumbani, na ndiyo siku ambayo Tayo naye anataka aende nyumbani kwa kina Susu kutoa mahari. Susu akampa taarifa Tayo kuwa ameshachelewa, mwenye kujua thamani yake ni nini tayari ameshatoa mahari. Baada ya wiki kadhaa, Susu ameshaolewa, amekuja kumuona shoga yake Wemimo. Wemimo haamini, lakini akafurahi kumuona shoga yake ameipata stara. Wemimo anasema kwa upande wake haioni kabisa ndoa kati yake na Afam, kwa maana siku hizi inaweza kupita hata wiki Afam harudi nyumbani, na mpaka sasa hivi ninavyoongea Afam hajarudi nyumbani wiki sasa. Susu akamtaka Wemimo waende kumtafuta Afam. Wakaja kumuuliza mtu wa karibu wa Afam kama ameweza kumuona rafiki yake. Wakapewa taarifa kuwa Afam alienda kijijini kutoa mahari na hivi sasa ameshaoa mwanamke mwingine. Wemimo kusikia hivyo akazimia. Baada ya miezi miwili kupita, hatimaye Ade akapata mwanamama atakayefadhili masomo yake. Kuja kuangalia, kumbe ndiye mke wa Afam. Wemimo akapata mshtuko. Wemimo akawaishwa hospitalini, lakini baada ya mwaka mmoja kupita ndio tunakuja kujua ya kwamba Wemimo hakufanikiwa kupona kutokana na ule mshtuko. Wemimo alipoteza maisha. Ade na Susu wakamlilia sana Wemimo. Mapenzi yameondoka na uhai wa Wemimo. Hivi vitu huwa vinatokea sana katika maisha yetu. Utasikia alimsomesha mpaka chuo na akaachwa, akaamua kujiua. Ni vitu vya kweli kabisa. Tunaokupenda ni wengi ndugu yangu. Jipende kwanza wewe kabla hujataka kupendwa. Na Evvy Movies tunakupenda sana, jana, leo na kesho. Endelea kubaki hapa Evvy Movies.
Evvy Movies.